Twalib, karibu na zungumza na wanahabari na Watanzania kwa ujumla na wote ambao wanatutazama kupitia Azam TV hivi sasa. Waeleze kwa niaba ya wachezaji wenzako na ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo huu.
Habari za asubuhi. Maandalizi yetu kwa ujumla yapo vizuri, namshukuru Mungu na tumejipanga vizuri kwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Ken Gold. Kweli walisema na wamesajili wachezaji wengi wazoefu tofauti na msimu ambao tumecheza nao raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri na pia ni mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu na wana wachezaji ambao wanajua jinsi gani mechi kubwa kucheza zinahitaji nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Nadhani hicho kitu mwalimu ameshakiona na amekifanyia kazi na tutaboresha kwenye mchezo unaofuata na katika mchezo unaokuja. Na ligi si rahisi, timu nyingi zinazokuja katika mzunguko huu wa pili hazihitaji kufungwa sana, kwa wao bora sare kuliko kufungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho walimu wamekiona na wanakifanyia kazi. Nadhani hii si kwa Ken Gold kama unavyosema peke yake, hii ni kwa ligi zote ambazo zipo katika tunacheza katika ligi kuu hii. Na haswa mzunguko wa pili mechi si rahisi, timu zinahitaji matokeo kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo akili zetu, mindset zetu tunajipanga kuweza kufanya vizuri katika michezo yetu, kwa sababu tunahitaji kutetea taji la ubingwa.
Shukrani sana.
Shukrani.
Niwatakie kila la heri kwa mchezo wa kesho. Asante sana. Sasa tuwapishe Ken Gold. Naam.